Chache. Kwa upande wangu nimefurahi na pia nimefurahi pia kujumuika na wadogo zangu kwa sababu ni nafasi kama hii kuipata inakuwa ni ngumu, lakini pia nimefurahi kwa kipindi hichi ambacho nimepata likizo, nimeweza kuongea na uongozi wangu tuweze kukifanya hiki kitu, na nimefurahi sana kuwaona. Kikubwa katika maisha au katika mpira au katika kitu kingine chochote unahitaji kuwa mvumilivu. Na uvumilivu huo unakujaje? Sababu vijana wengi sasa hivi wanahitaji kucheza mpira, wanahitaji kuwa kama mchezaji fulani. Tusiende mbali, wanahitaji kuwa kama Simon Msuva. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikawapa darasa dogo ambalo litawasaidia ili na nyie katika maisha yenu muweze kusema kwamba tulikuwa kipindi fulani tulikuwa na Simon aliweza kutuambia kitu fulani na hiki kitu tumeweza kukibeba na kufika hatua fulani. Mimi nawashauri mjitahidi sana kuwasikiliza wazazi, kuwasikiliza walezi ambao wanawalea, hata kama sio wazazi, mtu ambaye uko naye karibu msikilize. Kuna kipindi cha kwenda shule, nenda shule. Kuna kipindi cha michezo, cheza michezo, kwa sababu michezo ni inasaidia kwa wewe mwenyewe pia, kwa sababu ndio fani, kwa sababu wachezaji sasa hivi ukiangalia watoto wengi wanapenda mpira, na mimi nawapa support watoto wote ambao wanapenda mpira. Naamini mtafika ambapo mimi nilipofika. Na kingine cha pili naweza nikasema kwa upande mwingine naweza nikawashukuru pia walimu ambao wapo hapa ambao wamejumuika na sisi kwa pamoja kuweza kutengeneza mazingira ambayo yapo. Nawashukuru, na pia naweza nikasema nawashukuru pia na waandishi ambao tuko pamoja ambao wamekuja kutusaidia katika hii shughuli tuweze kuifanikisha kwa usalama, na watu wengine pia ambao wamejumuika. Kingine naweza nikasema mchezaji kama mchezaji unahitaji kufika mbali, malengo yao yanakujaje? Kuna kukatishana tamaa. Wewe kama mchezaji unahitaji kufika sehemu fulani, basi kuwa na malengo yako kwamba mimi nahitaji kufika sehemu fulani. Mimi kuna changamoto nimepitia nyingi ambazo siwezi kuzizungumzia zote, lakini katika maisha hakuna kitu kinachopatikana kirahisi. Kikubwa ni kumwomba Mungu na kuamini uwezo wako ambao umekuwa nao kwamba mimi nina uwezo nikafika sehemu fulani ambapo alipofika mtu fulani. Na cha mwisho ambacho ninachoweza kuambia kama wadogo zangu, mimi nitafurahi sana kuona baada ya miaka 3 kama alivyosema waziri, au 4 mbele au 5, tupate timu ya taifa nzuri kutoka kwenu. Tena naamini hapa nyie mlokuja na ambao hawajaja, ambao wanasikiliza huko nyumbani, naamini watatoka wachezaji wengi wa timu ya taifa. Na kingine ambacho naweza nikaongezea, kama kijana unahitaji kuwa na future yako, kwamba mimi future yangu nahitaji kufika sehemu fulani, lakini kabla ya kufika hiyo future lazima kuna changamoto utapitia. Mimi naweza nikasema mfano mmoja ambao nimepitia, naweza nikasema nimecheza Yanga, wote mnafahamu kama nilicheza Yanga ndo nikatoka nikaenda Morocco. Lakini kuna changamoto nilipitia ambazo ziliweza kunikatisha tamaa, lakini niliweza kusema mimi, nikamwomba Mungu, nikakaa na wazazi, nikasema jamani, hii kazi ni ngumu sana. Ilifika kipindi yani nalia, natamani kuacha mpira, lakini nilikaa na wazazi wakanishauri kwamba mpira unaujua na wewe umechagua, hii ndo kazi yako, jitahidi, hizi ndo changamoto za maisha, huwezi kupata kitu kirahisi. Nilifika kipindi mimi Yanga nilikuwa nacheza, wananizomea, wengine wananishangilia, lakini yote ilikuwa ni kutaka mazuri kutoka kwangu. Unajua mshabiki anapenda kitu kizuri. Kwa hiyo hata nyinyi nawashauri mjitahidi sana katika maisha yenu, mweke kwamba Mungu ni kila kitu katika maisha, na pia bila kuwasahau wazazi na walezi ambao wanawalea, jitahidini sana kuwasikiliza. Sisi tuliweza kusikiliza vitu ambavyo tulivyoambiwa mpaka hapa nilipofika. Japo hapa nilipofika bado nahitaji kufika mbele zaidi, ambapo wanapocheza kina Sadio Mane, wakina Mohamed Salah, huko tunapohitaji kufika. Na ukiangalia sasa hivi Tanzania wachezaji wa timu ya taifa tunaocheza nje tuko wachache, tunahitaji kuwa wengi. Sasa wengi tunakujaje? Ndio tunaanzia huku chini. Kwa hiyo nimeamua kufanya hii kliniki, kukutana na nyie, kuongea na nyie. Hii siku naomba msisahau kwamba kuna siku tulikaa na Simon Msuva alituambia kitu fulani ambacho hiki kitu kitatujenga sisi katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi nawaombea muwe na nia na muwe na moyo wa uvumilivu katika maisha, na muwasikilize wazazi, mjitahidi kuomba Mungu. Kama unamwamini Mungu muombe sana, kila kitu kinawezekana.